Tena kwaje?
Salama. Sisi kauli yetu sio kwema.
Kwema?
Sisi kauli yetu mbiu ni no changes, no fans.
No?
No changes, no fans. Ndio hashtag ambayo kila mwana Simba atakiwa aondoke nao kuanzia sasa hivi. No changes, no fans.
Ili azimio dokta mmeingia na nani ili? La no changes no fancy.
Tunawaambia wanachama wa klabu ya Simba, mashabiki wa klabu ya Simba, sisi tunadharaulika, viongozi wanatudharau, tumewaajiri sisi wenyewe, tumewachagua, tumewaweka pale juu.
Ndio. Ndio.
Leo hatuna sisi tambara deki, si ndio? Wanasema sisi ni wapiga kelele. Basi tutaona sisi tunaitwa wapiga kelele.
Mnaitwaje?
Mwenyekiti Mangungu anatuita sisi ni wapiga kelele, sio wanachama, hawezi kubaki na watu wa mitandaoni.
Chiriku.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu.
Mwenyekiti kakutumia message jana kakuonya ila wewe usikii.
Mimi niko tayari anifungie, lakini kuipenda Simba hakuna anaweza kanitoa Simba. Labda nife, hakuna yote anaweza kunitoa Simba. Huyu Mangungu alikuwa wakati mimi naipenda Simba, nilikuwa simjui Mangungu.
Wakati?
Mimi naipenda Simba, hata Mangungu nilikuwa sijui kuna mtu anaitwa Mangungu, unaelewa? Nimependa Simba tangu mimi nazaliwa. Baada ya kuwa na ufahamu tu wa akili, nikaanza kuipenda Simba. Babu yangu Simba, baba yangu marehemu Mzee Mohamed Simba, mama yangu, familia yangu yote Simba.
Lakini
Lakini wote hawa, sikia, lakini wote hawa walipenda Simba sio sababu ya Mangungu.
ulifunguliwa kwa huruma yake mwenyekiti.
Simba imeanzishwa na wazee miaka 36 hiyo, miaka 89 iliyopita, mwaka 1936 Mangungu alikuwa hayupo.
Lakini wazee si wamemkabidhi kijiti mwenyekiti.
Huyu amewekwa na wazee gani makabidhi? Huyu amewekwa na watu. Unaelewa? Kwa hiyo nisikilize. Huwezi leo hii huwathamini unaowaongoza, huwaheshimu unaowaongoza, unawadharau, unaona takataka na unawaita lugha zote unazojua wewe. Ufai kuwa kiongozi wetu wewe. Wewe sio kiongozi wetu, wewe ni kiongozi wa watu walikuweka madarakani. Hutufai, ondoka kabisa, umechelewa.
Amechelewa.
Kaferi mara nne. Atatuambia nini sisi kaka? Kaferi mara nne. Sio mara nne, tukaferi kila engo.
Mmemchagua kwa kula zenu.
Nakwambia hata kombe la kuku leo likianzishwa Yanga kishiriki hatuchukui.
Hata kombe la kuku?
Likianzishwa leo hii Yanga kiwemo tuyo kombe, hatuwezi kuchukua mbele ya Mangungu. Si mtu wao.
Kwa sababu ya Mangungu.
Ni mtu wao Mangungu. Nikuze swali. Hivi jiulize kwa nini watu wa Yanga wengi ndio wamtetea Mangungu?
Wanamuona na weledi.
Hilo swali usinipe mimi. Hivi watu wa Yanga ukiona our rate beloved father, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5, Dr. John Pombe Magufuli alishawahi kunukuliwa sehemu akisema, ukiona adui yako anakusifia, yani adui yako akianza wewe kukusifia, jitathmini na jiulize mara mbili mbili.
Yanga si wanaona sasa hivi Mangungu ana weledi.
Sasa adui yako jiulize, Yanga ndio kuisifia Simba, kumsifia kiongozi wa Simba. Yanga wengi ukimshambulia Mangungu au ukimzungumzia Mangungu wanakushambulia kwa sababu wananufaika naye. Si ndio anawapa ubingwa kila mwaka?
Wanaona mnamuonea dokta.
Ndio anayewapa ubingwa kila mwaka, watarajia kumtetea.
Mbona kina Kisugu wanamtetea dokta, wanamtetea Mo?
Hao ni kaka, sizungumzii Kisugu, usimlete Kisugu hapa. Usimzungumzie.
Basi wanachama wa Simba wapo wanaomtetea Mangungu.
Hao wanachama wanamtetea Mangungu. Yanga ni wanachama wale ambao wako upande wake wamenunuliwa. Tunafahamu kuna wanachama leo wamenunuliwa. Juzi kuna wanachama wamepewa hela kununua meza ya kuzia, kabati ya kuzia chips wapo. Kuna watu wamepewa mtaji wa chips, tunajua. Kuna mtu alikuwa hana shughuli ya kufanya akapewa mtaji wa chips. Unaelewa?
Huyo mtu anatokea mitaa gani?
Ni mshabiki wa Simba anafahamika. Aishapewa mtaji wa chips na kila siku kupiga simu kwa viongozi kwamba 10,000 20,000 ndio anapewa. Huyu akimtetea Mangungu anamtetea sababu ya tumbo lake, hatetei Mangungu kwa sababu ya maslahi ya Simba. Na wapiga kelele wengi na influencers wengi ambao wako upande wa viongozi ni wale ambao wapo kimaslahi. Hawa hawawezi kuwa kioo kwa jamii.
Kwa hiyo Simba kuwa bonge la dada wao haiwaumi.
Sio wanufaika. Hasa kama bosi wao hapa hela, wao wanaumia nini? Kwa hiyo wana Simba sisi tuungane kwa nguvu yetu hii ndogo tulionayo, tuweze kuwaonesha hawa kwamba nguvu ya umma haijawahi kufeli hata siku hii. Watoke madarakani, bodi ya wakurugenzi jiuzuru yote, wajumbe wake wa bodi wakawa pembeni, wajumbe wa bodi ambao wanachaguliwa na wanateuliwa na mwekezaji Mohamed Dewji Mo, nao pia wanatakiwa watoke pale. Hakuna hata mmoja pale ambaye tuna labda anafuu hapo.
Mo naye atoke.
Wajumbe wa bodi ambao wameteuliwa na Mohamed Dewji Mo.
Kwa nini Mo abaki?
Mo abaki, si mwekezaji ndio anatia mzigo, anatia hela. Yule amekosa watendaji wa kazi tu, unaelewa?
Mo yuko sawa.
Kaka Mo amekosa watendaji wa kazi, na Yanga anachokipigania ni Mo atoke Simba. Ndio anachokipigania Yanga. Mangungu mwenyewe ameanza kumchonganisha mwekezaji na wanachama kwamba eti atoe hela wakati atoa pesa. Mangungu mwenyewe anamchonganisha, anampigisha shoti Mohamed Dewji Mo ili aonekane Mohamed Dewji Mo hafai Simba. Yaani Simba sisi tumkatae, tunamwambia Mangungu atulie.
Alikotoa Mohamed Dewji Mo na Simba yetu tunajua ametutoa wapi. Unaona vizuri? Mangungu timu sio ya kwake. Hii timu haina ithibati ya mwenyekiti wa klabu ya Simba. Hii timu baza, maandamano yapo.
Maandamano yapo,
Kama wanafikiri ni jambo dogo hili, wasubirie. So wanapima moto mafuta wa petroli kwa kuangalia, sio kwa kugusa mkono wake. Subiria. Wao sio sisi wapiga kelele. Leo mwenyekiti Mangungu baada ya kutujibu kwa hoja, tuna hoja za msingi, anakuja anawaambia watu wale wanapiga kelele mtandaoni sio wanachama wa Simba. Aha. Tumekubali basi sisi wanachama ni mashabiki.
ila kakuonya jana kwa meseji.
Katiba, nisikilize. Katiba ambayo imemweka yeye madarakani, katiba hiyo ya klabu ya Simba inatambua uwepo wa mashabiki wa klabu ya Simba, na ndio maana wakaanzisha kadi za mashabiki wa Simba ambazo zinatolewa na NMB na CRDB kwa sababu wanatambua uwepo wa mashabiki. Kwa hiyo kama mimi anakataa sema wanachama, basi mimi ni shabiki wa Simba. Anikatae basi. Jana katumia message, nipo kwenye press. Anatumia message ya
Kakuonya kama mwanae, wewe usikii.
ile message ni ya vitisho kwamba atanifungia. Mimi niko tayari kufungiwa kwa kusema Simba inafanya vibaya, kwa kukosoa utawala Mangungu wa miaka 4. Tuna njaa. Tuna njaa miaka 4 ya makombe pale Msimbazi. Tumefungwa na Yanga mara 5 mfululizo, leo tunaitwa Aviola bonge la dada kila kona.
Hata wakianzisha kombe la kuku Yanga akiwepo.
Hatuwezi kuchukua kwa kuyasema maovu haya kwa yanayofanywa na uongozi wa Simba. Kama ni kosa, mimi niko tayari kufungiwa na Mangungu hata leo.
Toka jana hujapokea vitisho kweli?
Vitisho ni vingi. Ni vingi, lakini mimi si mambo ya chuma kaka.
Mwamba wa chuma, mwamba kutoka Kibondo.
Kaka mimi siteteleki, mimi ni muha bwana. Unaelewa? Mimi ni afu mimi sina cha kupoteza. Baba watu niwaambie, mimi nishakufoka zamani. Mimi sina cha kupoteza kwenye hii dunia. Sina cha.
Takupoteza.
I can even die tomorrow. I don't care. Lakini ukweli utabaki uzungumzwe, ukweli uweke wazi. Achana na hao machawa kazi yao kutetea viongozi, ushubwada mtupu. Hivi kaka, leo nikuulize swali. Hivi mimi namtetea Mangungu leo namtetea na Mpamba kwa mazuri yapi amefanya Simba miaka 4?
Shirikisho fainali.
Kaka wewe, shirikisho hata Mzee Azim miaka 32 iliyopita, mwaka 93 Mzee Azim Dewji kaipeleka Simba fainali. Haya ni marudio. Mafanikio ya klabu ya Simba ni kuchukua mataji, wasijifiche kwenye kichaka cha fainali. Hayo sio mafanikio. Sisi tumeferi pakubwa msimu huu.
Mnasajili tena.
Unanielewa? Tafasiri yake tumeferi pakubwa. Angalia timu ambazo hazijaferi. Yanga Afrika unajua wana wachezaji wangapi?
Sijajua, nipe za chini chini.
Hawazidi wachezaji wanne wanaoachwa Yanga. Sisi Simba unajua tunaacha wachezaji wangapi? Simba tunaacha wachezaji 13 msimu huu.
Wewe wacheza hii?
13 pamoja na wale.
Umejuaje dokta?
Kaka mimi ni mzee wa Cuba kaka. Mimi ni mzee wa Cuba. Kuna watu kama hao na watu 13 ni pamoja na wale ambao tumewasajili msimu huu huu.
Dibla naye yupo Fernandez.
Brother, katika watu 13 tunaowacha Simba, 90% ni wale tumewasajili msimu huu. Kwa kichaka kwamba tunajenga timu. Kama tunajenga timu tujiulize mimi na wewe ambaye tuna akili ndogo labda, wenzetu wana maakili makubwa. Mimi na wewe tujiulize kama hii timu ilikuwa inajengwa, kwa nini wachezaji hawa wanaachwa wamesajiliwa mwaka jana?
Quality
Maana yake hatujengi timu. Walijificha kuna kichaka cha kujenga timu ili iwe njia rahisi ya wao kutukwepa endapo timu itafanya vibaya. Wana Simba tukatae kichaka cha kujenga timu. Timu ya miaka 89 haijengwi. Inaboreshwa.
inamwendelezwa.
Unaona?
Ina
Inaboreshwa.
kichaka cha kujenga timu.
Tukifyeke kabisa ndicho ambacho wanatumia kutuumiza hawa viongozi walioko madarakani, watawala hawa. Unanielewa vizuri? Sisi hatujengi timu. Kama tunaacha wachezaji 13 kwa mkupuo, maana yake tumeferi kwenye idara ya usajili. Idara ya usajili naye anafanya usajili na klabu Simba.
Wanasema tajiri hatoi hela.
Kuna kamati ipo ya usajili. Ivunjwe, ifutuliwe mbali.
Kamati?
Isambaratishwe kama vipande pande vya siagi. Haifai kabisa. Kwa sababu ndio imetufikisha hapa. Leo watoto mchezaji akae miaka 10 Simba ndio anza kutuonyesha ubora wake. Sisi sio academy, Simba sio koho. Umeelewa? Simba njoo leo uwe kama mtu kama Fiston Kalala Mayele, unakuja leo una perform, sisi tunachukua ubingwa.
Si anakuja Feitoto.
Unakuja Simba unakaa miaka 10 ndio uoneshe ubora wako.
Anakuja Faisali mnasema.
Subutu kwa viongozi hawa. Kwa viongozi hawa tunao Mangungu na watu wake. Yaani maamuzi yakifanyika mpaka vikao 500 vikao vya bunge, vikao vya bunge ya jamhuri, vikao viamue ndio mtu anasajiliwa.
Una taarifa za Balla Conte?
Kaka Yanga wameweka hela. Na sika mchezaji akaenda Yanga. Kuna mchezaji juzi hapa ilikuwa tumsajili, vikao vingi kupita huku, kurudi huku, mara hivi, mara hivi, vikao 400.
Sasa vikao na mwenyekiti.
Wamepita naye mchezaji.
Vikao na mwenyekiti.
Tuna Kwa mwisho na uongozi sisi kaka, hata sajiliwe nani pale Simba hatuwezi kuchukua ubingwa. Kaka, hii Simba Mangungu hatutaki kumuona Mangungu aondoke madarakani. Anasubiri nini Simba pale kaka? Kama hakuna biashara anayofanya ambayo ina manufaa na yeye, yeye asubiri nini? Umeshaferi miaka 4, umeshaonesha kuelekea wapi?
Anaiongoza klabu yake pendwa kwenye mafanikio.
Kuelekea gizani, miaka 4 hatuna taji. Wewe unafaa kuwa kiongozi? Kaa pembeni bwana. Umechelewa. Nikwambie kitu brother. Leo Mangungu na watu wake wanaihujumu timu.
Vipi message ya vitisho?
Ni simu za kawaida sana hizo.
Ah, tukajua message ya mwenyekiti.
Mimi napokeaga sana hizo message na vitu vya kawaida. Kwanza leo kaka, umeelewa? Kaka, vitu vya kawaida mimi havinitishi.
Lakini ulifungiwa wakakusaidia watu wa Simba kulipa deni
Nilifungiwa na nani? Mimi nilifungiwa na Mangungu ndo alinifungia yeye.
na mamlaka.
Na yeye mwenyewe huyo ndo kanifungulia.
Kwani ile milioni 5 umelipa kwa nani? Kwa Mangungu?
Hii milioni 5 juzi sio haihusiani na Mangungu. Inahusiana na upande wa kule.
Sawa, lakini nasikia viongozi nao walikuchangia.
Hakuna kiongozi yupi aoneshe muamala wake umekuja kwangu.
Viongozi wa Simba Sports
Hakuna hata mmoja mimi amenichangia hela kule, imechangiwa na mashabiki na wapenzi wa Simba.
ambao mnataka mabadiliko.
Ndio wamenichangia mimi Dr. Mohamed Hamisi. Hakuna mwingine hata alinichangia. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja brother. Mangungu ameferi. Miaka 7 idara ya wanachama wa klabu ya Simba tujasajili wanachama.
Miaka 7?
Miaka 7 Mangungu hajasajili wanachama mpya ndani ya klabu ya Simba. Miaka 7.
Sio kwa vifo wala kwa uhai.
Brother, miaka 7 kiongozi huyu hajasajili mwanachama. Kazi kubwa nyingine, kazi kubwa, unajua watu hawajui kazi ya wanachama, kazi ya mwenyekiti wa klabu. Hivi vilabu ni vilabu vya wanachama, wanahisa asilimia 51 ya Simba na Yanga, unaelewa? Kazi moja wapo ya mwenyekiti wa wanachama ambaye ni mwenyekiti Mangungu ni kuongeza idadi ya wanachama. Hii timu ina wafuasi wengi wenye nguvu ambao watasababisha wataisaidia timu yao kuinua, kuongeza pato ili kuisaidia klabu kusonga mbele kimaendeleo. Hiyo kazi yeye hajafanya. Kazi anayojua yeye ni kumfungia Dr. Mo, kumzuia Simba asiingie uwanjani, kumzuia Hansi Simba asiingie uwanjani, kuzuia wanachama wake mashabiki wasiende uwanjani kwa pesa zao ambao pia hawalipi tiketi yeye. Ndio kazi anaiweza Mangungu peke yake. Unaelewa? Leo mwaka wa 7 tujasajili wanachama wapya. Yanga Afrika leo wanakusanya hela nyingi sana kupitia idara ya wanachama. Mimi database Yanga nimeichungulia. Msimu wa mwaka 2024-25 wamekusanya bilioni 9.4 kupitia idara ya wanachama. Utawagusa kaka wa watu? Hiyo ni pesa ambayo wanakusanya.
Mfumo hujakamilika kwenu.
Yanga umekamilika lini?
Wapo hatua za mwisho tofauti na nyie.
Kaka, hakuna sehemu imesema mfumo kwamba msifanye zuia usajili mpaka mfumo ukamilike. Yanga transformation yao bora hata kwetu sisi imefikia hatua ndefu. Yanga bado hata asilimia 40 haijafika. Sisi juzi BMT umesikia wasemaje, mkurugenzi wa BMT yule mwanamke kuna idara ya maelezo amesema mchakato wa simu umefikia asilimia 85. Ukusikia?
Umesikia?
Maana tuko pakubwa. Kuna sababu gani za msingi wao kusubiri wanachama wasajiliwe, kuitengeneza timu iwe timu imara kupitia wanachama imara, kupitia matawi imara? Maana hakuna Simba imara bila wanachama imara, bila matawi imara. Yeye mwenyekiti Mangungu ameua matawi, ndio kazi yake kutengeneza makundi kwenye klabu ya Simba, anafitinisha watu, kazi yake kutengeneza makundi, tawi hili aliona tawi hili, tawi hili linasumbua tawi hili, ndio kazi yake. Influencers huyo asemi na huyu Dr. Moa anachukiwa na GB64. GB64 anamsema Dr. Moa. Ndio kazi yake Mangungu kutugawagawa ili aweze ku divide and rule them. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kiongozi huyo wa nini kaka? Hafai kuwa hata mjumbe wa nyumba 10 kaka. Mkimpa huyo mjumbe wa nyumba 10 mtalia na kusaga meno nyewe na familia zenu. Unaelewa vizuri? Sikiliza Mangungu.
Kiongozi wa kuongoza wana Simba mbebe mataji.
Yupi? Yupi?
Mheshimiwa mwenyekiti
Yupi? Lini tumenyanyua ligi kuu Mangungu ni mwenyekiti?
alikuwa kama mwanachama na mataji mmebeba.
Tunazungumzia kuna uongozi wake kaka. Kaka vipi? Uongozi wake. Huyu. Kaka, zipo 7 zingine zinakuja.
Wewe
Kama Mangungu ataendelea kubaki madarakani, tutakosa ubingwa miaka 7 ijayo. Hapa maneno yangu chukua.
kaka umejuaje?
Kaka, kama Mangungu ataendelea kubaki kwenye uongozi wa Simba na hao wajumbe wake wengine ambao wanashirikiana naye wataendelea kubaki kwenye ile bodi ya wakurugenzi, tutaendelea kukosa ubingwa miaka 7 ijayo, na Yanga ataendelea kutufunga nje ndani kila tukikutana naye, na ataendelea kutuita bonge moja ya dada. Inawezekana msimu ujao kukawa kuna nyimbo nyingine mpya inaitwa bonge moja la mshangazi, ikawa sio bonge la dada tena. Unanielewa?
Watu wanasema umetumwa kuichafua klabu yao.
Maana bonge la dada nimetumwa na nani?
Ndio. Watu wanasema kuna watu wako nyuma yako.
Wamtaje sasa huyo mtu.
Unaichafua klabu yao. Wenyewe wanasema yenyewe imetulia, wanafanya usajili.
Na hiki ndio kichaka ambacho watu wenye akili mbovu Wana akili finyu wale tunasema ninalo watu wanasema ni wale low greed, low thinkers wale. Yaani watu wana uwezo mdogo wa kufikiria. Brain yao ambayo ina matatizo kidogo ya kufikiria, hawali samaki kama wamegebuka kutoka ziwa Tanganyika, wale ambao hawali dagaa wa Kigoma, wale ambao hawali mawese na chumvi ya kutoka Kigoma, wale uwezo wao kufikiria huwa ni mdogo. Unaelewa? Wale ambao hawali vyakula ambavyo vina madini ya calcium na potassium na vitamin A, uwezo wao kufikiria ni mdogo. Ndio kama hawa ambao wanakuambia hawa. Wote wanakuambia kauli hiyo ni wale ambao uwezo wao ni mdogo. Yaani kuna IQ. Unajua IQ ya mwanadamu jinsi ilivyo. Kuna uwezo fulani ukipita, ukifika huwezi kufikia. Sasa wao wana uwezo mdogo wa kufikiria. Mimi ni great thinker. Think big brother.
Mwana mapinduzi.
Brother, mimi ni great kaka.
Mwana mapinduzi.
Dr. Ben Carson ukisoma kitabu chake cha Think Big anakuambia wale wote wale mawazo mgando huwa wanafikiri maisha yako yale yale,
Wanafikiri maisha?
yako vile vile, yani haviwezekani. Na ndio maana leo hii kijana kama mimi au wewe ukija kutoboa kwenye maisha kwa hela nyingi, kuna watu po kwamba katuma yule,
Unavuruga amani ya klabu.
usilete mgogoro, sasa hizi tunaandaa timu, sasa tuache kwanza. Wakati gani ambao sisi ni sahihi
Kichaka cha kujenga timu kifyekwe.
na kuuliza Kifyekwe, ni wakati gani ambao ni sahihi, rais wewe ni sahihi? Maana timu ikiwa inafanya inacheza ligi kuu, ukiongea unaambiwa utatuvuruga, tutaconcentrate na mechi, hata kutuvuruga bwana, subiri nani ligi iishe. Sasa hivi ligi imeisha, ndio wakati wa kuvutana mashati, hii timu inyoke, unaelewa?
Msimu ujao mkabebe mataji.
Yeah. Hakuna muda rasmi wa watu wewe kukaa ndio tutaanza kurekebishana. Tuvurugane kwanza hapa, tuvutane mashati mpaka watu mashati yachanike, timu inyoke.
Dokta, umetumwa hujatumwa?
Mimi sijatumwa na mtu yote. Mimi nimenyoka, mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba, shabiki wa klabu ya Simba, mpenzi wa klabu ya Simba.
Umenyooka na mpenzi. Mwenyekiti hataki kufungia
Tabaki na upenzi wangu moyoni, tabaki na ushabiki wangu moyoni, nitakuwa mwanachama shabiki wa klabu ya Simba maisha yangu yote.
na utaisemea chochote unachotaka.
Hawezi. Nitausemea, hawezi kufunga mdomo wangu, atanifungia wanachama, lakini mdomo wangu hawezi kufunga.
Kila la heri dokta.
Nikwambie kitu kingine ambacho sisi tumeferi. Ndio maana leo hii tunakwenda kwenye usajili. Leo klabu ya Simba hii vuguvugu wanataka waipotezee kwenye usajili. Lakini pia hata usajili tumeferi pakubwa. Leo juzi kuna wachezaji wawili ilikuwa tuwachukue, wanafanya mazungumzo na Yanga.
Umepenyezewa.
Kaka, kuna wachezaji vyuma tulikuwa tuwachukue kama wana Simba wajui. Wanafanya mazungumzo na Yanga. Na sio mara ya kwanza hawa wakina kaka, hawa wakina Pacome hawa, Stefan Azizi, Max Ngeni mpia, kabla ya kwenda Yanga walikuja Simba, Tragena akawakataa.
Kwa kamati ya usajili.
Kama anabisha aliwakataa.
Wewe hadi try again kaka.
Kwani Tragena anafaa kuwepo Simba pale? Hatakiwi kuwepo.
Kwa nini sasa?
Hizi sura zimeshajenga mazoea ya biashara ziuzwe, zitoke, zikae pembeni, ziachie watu wengine. Zimechoka, siwezi kuendesha Simba hizi, zikae pembeni, waje watu wapya. Tunataka new vision, watu wapya waje na maarifa mapya na idea mpya ya kuisukuma Simba kufika pale. Na kuna watu ndani ya klabu ya Simba hawataki zoezi la wanachama lifanyike. Leo mimi napigwa simu nchi nzima, mashabiki wa klabu ya Simba mpaka Zanzibar wanataka kadi za wanachama, hatuna. Yanga wametupiga parefu. Leo wamezindua tofali. Umewasikia? Leo wamezindua mradi wa kujenga nini? Yanga yao. Wanahimizana wanachama waweze kujisajili 24,000 waweze kujenga klabu yao. Utawafikia watu kama wanausa bilioni 9.4 kwa mwaka, utawafikia kama na wapeni assignment. Kama ulizeni mwenyekiti Mangungu, msimu huu wa mwaka 2025 amesajili wanachama wangapi kuwaingiza kwa database ya wanachama wa klabu ya Simba, na ameingiza shilingi ngapi kwa ada za wanachama? Akiwajibu njoni mchukue milioni 1 hapa. Kamuulizeni tena swali hili lingine.
Mimi naomba niondoke na hili swali moja kwanza, nikijibiwa nitakuja kuchukua swali lingine.
Kaferi pakubwa.
Basi niseme hivi dokta, ujumbe tutafikisha kwa mwenyekiti na tutaenda kumuuliza.
Leo timu haina mkurugenzi wa wanachama. Leo timu ya Simba
Wewe bwana wewe, kweli dokta?
wametoka wametangaza tenda mkurugenzi wa wanachama, kuna watu wametuma CV zao wameenda kufanyia interview mpaka leo.
Na wewe ukiwemo.
Mpaka mimi ilikatwa kabisa. Tupa mbali. Kuna watu watuma CV zao na wakaitwa kwenye interview. Wamefanya interview mpaka leo tunakwenda mwaka wa pili. Hatujaona mtu ameajiriwa kwenye klabu ya Simba kama idara ya mkurugenzi wa wanachama. Yanga wanaye Ibrahim Samiri, sisi tunaye nani? Leo unamchukua mzee wa miaka 65 ndio aje kuwa mkurugenzi wa wanachama wa Simba leo. Anakaa miaka 5 4 pale. Hivi spidi, hii spidi ya kina Dr. Mo ataiweza? Hii spidi ya Simba kwenda huku kusafiri nchi nzima, mtu mzima wa miaka 65 ataiweza kweli?
Mtamua kwa pressure dokta. Mtamua kwa pressure dokta.
Kwa nini hawataki kuajiri mkurugenzi wa wanachama? Ni maswali magumu tukawa tumuulize mwenyekiti Mangungu, lakini leo hii
Kwa hiyo mkutano ngoja. Kwa hiyo kwa urahisi mkutano uitishwe wanachama.
nisikilize kwanza, usikimbie kaka. Kama umetumwa niambie.
Hamna, hamna, hamna.
Umetumwa?
Hamna kaka.
Kama umetumwa funga maiki zako ondoka.
Hamna kaka.
Nisikilize. Maazimio yetu sisi kama wanachama tunahitaji mkutano mkuu wa dharura uitishwe haraka iwezekanavyo, na tumewapa siku 7.
Ndio.
Leo ni siku ya kwanza imeshaisha, zibaki siku 6. Tunataka mkutano mkuu wa dharura, wanachama na mashabiki na wanachama hayo wa klabu ya Simba, twende mkutano huo tukaulize maswali magumu viongozi hawa baada ya kukosa mafanikio miaka 4. Hilo moja. Pili, tumeazimia kama hawatoki madarakani hatutokwenda kwenye mechi za klabu ya Simba zote msimu huu. Hatuendi kuanzia Simba Day. Hatuendi. Azimio la tatu, hatununui jezi na kifaa chochote cha Simba cha msimu huu mpaka watoke madarakani hawa wapigaji. Hatuwataki sisi.
Mwekezaji ataingia hasara dokta.
Kaka, bora tupate hasara sasa hivi, msimu ujao tukae vizuri, watoke hawa. Tumeazimia nchi nzima, na kama unafikiri huu ni utani tunawatania, wasubiri hizo siku 7 ziishe waone. Sisi tunawaambia, yes, hatuba sisi tunawapiga kelele, sisi wanachama sawa. Sisi wanachama basi sawa, tutaona.
Mimi nitakutafuta baada ya siku 7 dokta.
Kila la heri.
Dokta, lakini umekuwa mkali sana. Mangungu tumemaliza.
Out. No changes, no fans. Hiyo ndo hashtag.